Naomba tufanye kazi. Kazi wanasema ndio kipimo cha utu, lakini kazi ndio itakayotusemea. Kazi ndio itakusababisha wewe ufike unapotakiwa kufika. Kazi ndio itakuwa mtetezi wako. Hata ikionekana fulani huwa yuko hivi yuko hivi, lakini kazi itakutetea. Kwa hiyo fanyeni kazi, pambaneni, saidianeni na mshirikiane, mpendane. Kuna mwenzako haendi vizuri, msaidie, mwelekeze. Tukubali kufundishwa, tukubali kuelekezana, tukubali kujifunza. Humu ndani kuna watu wengine nikiangalia naona kidogo age imeenda, wana hekima zaidi. Semeni na sisi, msikae na mambo. Ukiona kuna kitu hakiendi vizuri, sema. Ukisubiri kwamba labda ataharibikiwa mkurugenzi, siharibikiwi mimi, siharibikiwi mimi, tunaharibikiwa sote, kwa sababu tukifanya vizuri hawamsemi mkurugenzi, wanasema manispaa ya Singida imefanya vizuri kwenye eneo hili na hili na hili. Kwa hiyo kufanya kwetu vizuri ni sisi, kushindwa kwetu pia itakuwa ni sisi. Tumtangulize Mungu, tujitokeze kwenye shughuli zote. Wale idara ya nini mnaitwa ujenzi, tunawategemea sana, kwa sababu nyinyi ndio mnasababisha tuonekane kupitia miradi yetu. Ninaomba wale users ambao ni kama ni elimu au sijui ni afya, hakikisheni mnashirikiana kwa karibu na idara ya ujenzi, hatua kwa hatua, mawasiliano, kila kitu kiwe wazi. Uwazi utatusaidia kufanya mambo yetu vizuri, lakini ukifanye kitu ukisubiri mtu akuone. Wanasema mtu anayefanikiwa ndiye anayefanya vitu ambavyo hakuna mtu anamuona. Yaani nidhamu sio wewe mpaka John anakuja hapa huwa anafika saa 2. Kwa hiyo mimi nijitahidi saa 2 kasoro dakika 5 nifike kabla yake. Hapo bado hautafanikiwa. Ili ufanikiwe, fanya vitu ambavyo hauhitaji mtu mwingine yeyote akuone, ila dhamira yako ya ndani inakutuma kufanya kile ambacho unajua hiki ndio sahihi. Kwa hiyo naomba muwe motivated, yani jiombeeni basi. Jiombee we mwenyewe, fanyeni mazoezi, kuleni vizuri, jipende, jikubali, jiheshimu. Unajua kuheshimu wengine kunaanza na kujiheshimu wewe. Unachokisema utakifanya, usipokifanya wewe mwenyewe unakuwa hujiheshimu. Kwa hiyo anzeni kwa kuyasimamia yale mnayokuwa mmeyapanga kuyafanya nyinyi wenyewe, alafu ndio utakapoweza kufanya na mambo ya watu wengine. Huwezi kumlisha mwingine wakati wewe una njaa. Anza kujishibisha wewe. Unajishibishaje? Nidhamu, uwajibikaji, bidii na mambo yanayofanana na hayo. Mungu awabariki na